Kanisa Anglican Tanzania limewaleta pamoja wachungaji wanawake na watawa ili kuwajengea uwezo wa kupata mbinu wezeshi za kufanikisha majukumu katika huduma wanazofanya. Mtendaji mkuu wa kanisa hilo Kasisi Kanoni Dr. George Otieno Lawi ametoa ufafanuzi huo mbele ya waandishi wa habari Machi 25, 2026 nje ya ukumbi wa St. Gaspar jijini Dodoma kunakofanyika kongamano la wachungaji wanawake.
Tunachofanya hapa ni kujaribu kuwajengea uwezo wachungaji wanawake pamoja na watawa ili kupata mbinu wezeshi za kufanikisha shughuli zao za uongozi wa makanisa na idara za kanisa ambazo wamepangiwa huko wanakotoka. Na hili kundi unaloliona hapa ni mjumuiko wa wahudumu wanawake kutoka kwenye madayosisi yetu mbalimbali. Wako wanaotoka dayosisi ya Central Tanganyika hapa Dodoma, wapo wanaotoka dayosisi ya Mpwapwa, dayosisi ya Kondoa, dayosisi ya Rift Valley kule Singida, dayosisi ya Tabora, dayosisi ya Shinyanga, dayosisi ya Morogoro na madayosisi mengine. Tunao pia watawa wetu kutoka dayosisi ya Masasi na dayosisi ya Southwest Tanganyika. Lakini pia tunao wawakilishi wanaowakilisha kanisa la KKKT Tanzania. Tunao wawakilishi kutoka kanisa la Mennonite na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kwa hiyo huu ni mjumuiko ambao unawapa akina mama kwanza nafasi ya kushirikishana uzoefu, lakini pili kuliangalia kanisa lao na namna ambavyo jitihada zao za kuliongoza zinaweza zikawa na tija kwa ajili ya ufanisi mkubwa wa utume wa kanisa hapa Tanzania. Na unajua sisi kanisa la Anglikana tumekuwa na wajibu wa kusimamia utume ndani ya kanisa letu, lakini pia tumekuwa na wajibu wa kiutume wa kulea makanisa mengine, na ndio maana huwa tunapenda kuwajumuisha makanisa mengine tunapotengeneza haya majukwaa, ili kwa pamoja tuwawezeshe akina mama wahudumu kupata nguvu ya kwenda mbele.
Dr. Otieno akataja changamoto hizi ambazo zimekuwa zikiwakwaza wanawake kushika nafasi hizo nyeti za kichungaji.
Well, kanisa letu limepita kwenye historia yenye mambo mengi yanayohusiana na huduma ya kina mama. Moja inafahamika huko nyuma, walio wengi kanisani hawakuwa wanatambua na kuthamini mchango wa huduma ya kina mama kanisani. Ilikuwa ni kikwazo kwa wengi kwa ruhusu kuwekewa mikono kwa wachungaji, na mpaka sasa hivi bado ziko baadhi ya diocese ambazo sinodi zao hazijathibitisha kuwaruhusu wanawake kuwa wachungaji. Na ukiacha hizo changamoto za ndani ya kanisa, kumekuwepo na changamoto pia ya mila na desturi, kwa sababu mila na desturi za jamii ya Watanzania walio wengi zimekuwa zikiegemea upande wa wanaume, zikiwaona wanaume kwamba ndio wanaostahili kuwa viongozi, ndio wanaostahili kushikilia nafasi zote ndani ya jamii, na mwanamke afanyike kuwa ni mtu wa kusikiliza tu na chombo kinachoweza kutumika kwa ajili ya kutekeleza baadhi ya matakwa ya wanaume. Hilo ndilo ambalo tunaendelea kukabiliana nalo. Tunawatia moyo wale wanawake wachache waliojipa moyo wa kusimama katikati ya hizo changamoto na vikwazo ili waendelee kuimarika zaidi, lakini pia kupitia wao kanisa linaendelea kutuma ujumbe kwa jamii kwamba mbele ya Mungu hakuna mtu mume wala mtu mke. Mbele ya Mungu kuna wanadamu walioitwa, na Mungu ameleta utume mmoja tu kwao, kumuhubiri Kristo aliyesulubiwa kwa ajili ya dhambi zetu ili wote waweze kuokolewa.
Bahati Sanga ni mratibu wa CCMP Kanisa Anglikani Tanzania.
Leo tunachokifanya na wao tunafanya tunaita envisioning, kuwaweka pamoja wachungaji wanawake ili waweze kufanya ile miradi ya kimaendeleo katika makanisa yao, na wanavyozidi kusimamia kazi zao na kuzifanya, wazifanye basi katika lile jicho la holistic ministry tunaita, la kumhudumia Mkristo pande zote mbili, kwa maana kwamba ahudumiwe kiroho lakini pia ahudumiwe kimwili, maana hii roho ambayo siku zote wanaihudumia iko ndani ya huu mwili unaohitaji kutibiwa, unaohitaji kula, unaohitaji kuvaa pia. Kwa hiyo wasifocus tu upande mmoja, lakini waangalie namna gani pia Mkristo anaweza akajishughulisha kwa kutumia rasilimali ambazo Mungu amempatia. Na sisi waumini huwa tunaamini sana wachungaji wetu wakizungumza. Kwa hiyo tunatamani maneno ya kutiana moyo na maneno ya kufarijiana kwa upande wa kufanya kazi na kujikwamua kimaendeleo kutoka hatua moja kwenda nyingine yatoke kwenye vinywa vyao pia.
Naye mkuu wa chuo cha theolojia cha Msalato jijini Dodoma, Hilda Kabia, amezungumzia mwitikio wa wanawake katika kada hiyo ya uchungaji.
Kwa sasa takwimu zinasogea kwa chuo cha Msalato. Zamani wanafunzi ilikuwa wa kike kwa chuo chote unaweza ukapata chini ya 10, lakini sasa hivi wako zaidi ya 10. Lakini hii zaidi ya 10 out of 69, hehe, nimechanganya wanafunzi wa kiume. Kwa hivyo idadi inaendelea kuongezeka na changamoto ni nyingi zinazopelekea kwamba idadi ya au kitakwimu wanawake wanaendelea kuja taratibu kwa sababu mbalimbali za kiuchumi, kwenye mambo ya ada, kwenye mambo nani akasome, kwenye kulingana na utamaduni wetu kwenye maisha ya jamii kwa pamoja au kwenye familia zetu, utamaduni wetu kama Waafrika tunajifahamu. Kwa hiyo hiyo pia inachangia. Hata hivyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu idadi inaendelea kuongezeka. Nikitolea mfano Dayosisi ya Central Tanganyika, baada ya kuwa tumesoma sisi wawili tuliwekwa mikono, tuliwekwa watano, baadaye wakaendelea kuongezeka. Na awamu ya kwanza kabisa wanawake kuweka mikono ilikuwa mwaka 2000 mpaka waliwekwa watano. Lakini hivi leo tunavyozungumza wanawake wachungaji ndani ya Dayosisi ya Central Tanganyika, ambayo chuo hiki cha Msalato ni chuo chake, idadi ya wanawake sasa wachungaji tuko zaidi ya 60.
Naye mwanasheria wa DCT Mganulwa Masima amebainisha baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikifikishwa mezani mwake.
Ndiyo, changamoto wamekuwa wakikumbana nazo baadhi, na wengi ambao wamekuwa kwenye ndoa pamoja na kuwa wahudumu, lakini pia wamekuwa wakipitia changamoto za migongano kama mume na mke. Kwa hiyo pia wamekuwa wakija kutaka ushauri mbalimbali, na wengine hata inawapelekea kutaka kupeana talaka kwa sababu nao ni binadamu. Kwa hiyo pia hiyo changamoto imekuwa ipo hapo, lakini pia kumekuwa na changamoto za umiliki wa ardhi katika ngazi ya familia, ambapo unakuta mwanamke hatambuliwi katika kumiliki ardhi au kumiliki mali zisizohamishika hasa hasa. Kwa hiyo wanawake hao wamekuwa wakija kwangu na nimekuwa nikitoa semina mbalimbali kuhusu namna ambavyo wanaweza kutatua hizo changamoto na hasa kuwaonyesha mabaraza au taratibu za kufuata katika matatizo kama ya au migogoro ya ndoa, kwamba unamuelekeza mtu anakuja haelewi afanye nini, lakini unamwambia unaweza kwenda labda kwa mchungaji wako au unaweza kwenda kwa askofu wako, mnashauriwa, basi mengine yanaishia huko, yale makubwa zaidi machache basi ni lazima tuelekeze kwenda kwenye mabaraza na kwenye mahakamani kwa ajili ya tatuzi zaidi ya changamoto hizo za ndoa. Hali ya kukataliwa, mimi niko kwenye huduma kwa miaka kama 12. Hali tunavyozidi kwenda inazidi kuwa wanakubaliwa. Kukataliwa imebaki maeneo machache sana, lakini hasa katika Central Tanganyika, hii diocese yetu, mwitikio umekuwa mzuri sana wa watumishi wanawake, na wengi wamekuwa wakifanya vizuri zaidi katika makanisa yao au parishi zao, kwamba wakisimama sasa wanaaminika na wanakubaliwa. Kukataliwa kumebaki kidogo sana katika madayosisi mengine ambayo bado wanaona kwamba mwanamke hawezi kusimama kama mtumishi wa kanisa au kama mchungaji.
Ni Mchungaji Margaret Ndonde, ni katibu wa wanawake wa Kanisa Anglikana Tanzania. Tunapenda kuita UMAKI ama Ushirika wa Mama wa Kikristo. Tunamshukuru Mungu kwamba tuko hapa leo pamoja na baadhi ya wachungaji wanawake kutoka katika Kanisa Anglikana Tanzania katika madayosisi mbalimbali, lakini pia na baadhi yao kutoka madhehebu mbalimbali wakiwepo KKKT, Assemblies of God, Mennonite na wengine. Zipo nyingi kwa sababu katika huduma zetu tunapotembea kwenye madayosisi tunakutana na wachungaji wanawake. Tumeona mabadiliko makubwa, miongoni mwao ni makatibu wa wanawake wa Kanisa Anglikana Tanzania katika ngazi za diocese, wengine ni waratibu wa kanda. Kwa hiyo tumeona kuna mabadiliko makubwa sana na huduma ya wanawake inakubalika sana na inapokelewa sana katika makanisa yetu ndani ya Anglikana na nje ya Anglikana.
John Israel, Banda Media, Dodoma, Tanzania.